Wewe na yule msichana mnaendana kweli? Ha? Au angalii hadhi ya yule msichana na wewe? Kila kukicha maneno mtaani hapa mamake hakosi wewe.
Nisikilize dada yangu, nikwambie kitu. Hata ardhi ibadilike kwa mbingu na hata mbingu ibadilike kwa ardhi, sitaweza kumwacha tena.
Fadhali tumekutana. Huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Hivi bro, mimi unanichukuliaje ni kwa mfano? Huu mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako. Bro, mimi nakuheshimu sana. Katika miongoni mwa watu ambao wanakuheshimu, mimi nakuheshimu sana na unalifahamu hilo. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Yule mimi ni mdogo wangu. Huwezi kumrudisha nyumbani vile, yaani umemwagia maji, ameloa, ni dharau. Picha gani unatengeneza hapa mtaani? Afu isitoshe unamrudisha na mtoto wako pale. Nani anamlea mwanao? Mimi ndo mlezi wa mwanao? Mimi ndo baba wa yule mtoto? Nakuheshimu sana brother. Nakuheshimu kupita kimaelezo. Labda nikwambie kitu kimoja. Kama mdogo wangu umemwacha, mimi niko radhi kwa sababu ni mdogo wangu na ninakuheshimu sana. Lakini vipi hatima ya mwanao?
Mimi yule mwanangu, na mimi sikutaka aondoke naye, na si kama sijui nimekwepa majukumu, hapana.
Lengo ni kutaka kujua yule mtoto anaishije. Ndio lengo kubwa. Kitu pekee ambacho nakitaka kujua ni yule mtoto anaishi vipi pale. Yule mimi sio mwanangu, sio damu yangu ile brother. Mdogo wangu umemwacha sawa. Fresh kabisa, hamna shida. Lakini mwanao anatakiwa apate mahitaji yake ya msingi kama mtoto wako. Mdogo wangu sawa, naweza kumhudumia, lakini sio mtoto wako wewe. Kwa hiyo nataka nijue misingi inayomhusu mtoto kupata malezi kwa baba yake inapatikana vipi? Ndio kitu pekee nataka kujua kutoka kwako.
Yule ni mwanangu, mimi nampenda sana, nitamhudumia kadiri niwezavyo, na mimi sikutaka aondoke naye.
Heshima ikibadilika, upendo ukibadilika, unakuwa uadui. Mimi sio adui yako. Mimi sio adui yako. Ila lengo langu kwako ilikuwa ni moja tu. Nifahamu hatima ya mtoto wako anapata vipi malezi. Lakini brother, kama unanidanganya, utauona upande wangu wa pili.
Wenyewe bila shaka utakuwa unanifahamu kwa majina, naitwa Hussein Ndoige. Namalizia Lizi, sijui nimemkuta.
Dada hayupo, katoka. Yaani kama unajipotezea muda wako kwa sababu dadangu hana muda na wewe, hana time na wewe, yaani hakupendi, hakuhitaji. Kwanza angekukuta hapa, sijui ingekuwaje.
Una masiala wewe ujue. Mimi labda nikwambie kitu kimoja, sina wasiwasi na wewe kwa sababu utakapokuwa mkubwa utaelewa nini maana ya kupenda.
Huwa mimi unajipotezea muda wako tu. Haina haja sijui mtoto, sijui mtu mzima, lakini unajipotezea muda wako. Fanya mambo yako kakaangu. Dadangu akupenda, kuhitaji na mtu wake ambaye anampenda.
Lizi nampenda sana. Endapo atakuja, naomba umwambie kwamba nilifika hapa. Na naomba ufikishie hizi taarifa kwa sababu najua akijua kwamba nimekuja kuna chochote kitatokea. Usisahau kumwambia kwamba anaitwa Hussein Ndoige na imani atanikumbuka. Pia usisahau kumwambia kuwa niliongea hili swala. Mlandizi huwaga mwepesi sana kusahau, lakini anaitafuna maganda Huwaga mzito sana kusahau. Hii ni kumbukumbu naiweka kwenye kichwa changu.
Sawa, wewe nenda, nitafikisha.
Naomba ukumbuke naitwa Hussein Ndoigi.
Nini? Maana pa kila siku hapa mtaani kwetu linazuka jipya. Kuna mapya mengine yametokea.
Aya, mapya gani tena? Hebu niambie shoga yangu na mimi nipate kufurahi furahi kidogo, si unajua tena.
Nikwambie nini wewe naye tena ushaanza kuchokonoa chokonoa tena habari za mtaani. Unataka umbea gani leo? Maana ninaombea kama wote.
Ah, mbona niambie tena hilo jibu shoga yangu nipate na mimi kufurahi furahi kidogo. Ah, jipya gani tena?
Wewe naye unapopenda umbea hapa kijijini, wewe utakuja kufutwa siku moja na umbea wako.
Anisute nani?
Wa kwanza Mama Tekla leo kaja kwangu shoga, upo?
Haya, kaja kufuata nini tena mama mtu mzima kama yule?
Mguu mosi mguu pili, nikamkaribisha, karibu mama. Asante, mkeka tumekaa nje. Anaanza kuniambia habari za Tekla. Oh, Tekla na huyo Mbwembwe. He? Jamani. Sasa wawili wanapendana. Wewe kinachokuma kitu gani? Wala washapendana. Eh? Mapenzi ya kweli siku zote yanajulikana. Jamani wale usiseme, yani tuende mbele turudi nyuma, wale watoto wanapendana. Nikamwambia mama, kazi kwako. Wale watoto inabidi tu waache. Yule mama hamtaki Mbwembwe. Mbwembwe maskini, Mbwembwe hana hela, Mbwembwe hana kazi ya maana, hana kazi nzuri wala mbaya.
Lakini Tifa, yaani sikuficha shoga yangu, kiukweli nakwambia, yaani kama familia ya huku haipatani na huku haipatani, hujui hapa katikati hakuna mahusiano.
Unabwata. Tekla kule kwa kina Mbwembwe hawataki hata kumsikia. Mbwembwe kwa kina Tekla hawataki hata kumuona. Sasa yani ndio hicho cha ajabu, mimi nashangaa. Maana vijana washapendana. Kwa pale mahusiano lazima yawepo. Maana wale watoto wamegandana hivi mama. Kama kunguni sijui kupe wala anang'ataga ng'ombe.
Kupe.
Kupe ndio wale watoto walivyogandana wale. Mbwembwe na Tekla mama wamegandana hivi. Kuachana wale kazi. Yaani kwa kusema kweli tuwaache tu waendelee kuwa na mapenzi yao.
Yaani Tifa, ulifanya jambo zuri sana kumshauri ule mama. Yaani umempa ushauri sawa sawa shoga yangu. Kwa hiyo baada ya hapo tena ikawaje?
Inakuwaje? Mimi nikamwambia mama mtu basi, yani wewe chagua moja. Maana usije ukakosa mwana na maji ya moto. Tunajua ndugu yangu mapenzi yanavyouma shoga yangu.
Ni kweli, najua vizuri sana.
Tunajua. Unayajua mwenyewe unataka kujinyonga kwa ajili ya Hamisi. Hapo wewe naye mrahisi kama nini wewe?
Wewe mie tena. Nilijikaza tu shoga yangu kisasa, unajua tena.
Kistafi lakini inauma. Yaani wale bora waachwe tu. Yaani waachwe tu wapendane kwa kweli.
Lakini tusimlaumu Mama Tekla peke yake, na hii familia nyingine pia, kwa sababu ni familia zote unajua hazielewani. Kwa hiyo tukisema hapa tumlaumu Mama Tekla peke yake itakuwa vibaya, sio vizuri kikweli shoga yangu. Yaani cha msingi tu wakae wapange, wajue wenyewe jinsi ya kufanya, watafanyaje.
Mimi mwenyewe nawaombea dua wadumu kabisa, yaani wadumu. Ndio hivyo shoga yangu.
Haya, si tuangalie tu shoga yangu.
Yetu macho shoga yangu na masikio tuachie wenyewe.
Ndio. Haya.
Raha ya ngoma uingie ucheze, amwache mtoto akacheze ngoma yake, akimaliza muda wake haya atajua mwenyewe. Tasemaje tena? Watu ndo kama washapendana, mapenzi mubashara.
Sifa.
Sisi na nini tena shoga yangu?
Ndio hivyo shoga yangu, basi hatuna muda kupoteza. Mimi hata niwahi nyumbani nikapika, kwa sababu muda ndio huu umefika.
Tatu, rafiki yangu, kwa nini unaendelea kujitesa? Binafsi yangu naona unampa kaka yako mzigo wa bure kabisa. Kwa nini usimchukue mtoto akampeleka kwa baba yake? Yaani anaishi kama yatima, hana wazazi, wakati baba yake yupo hai.
Wewe kuna kitu tu labda hukijui kwa sasa hivi moyo wangu ulivyobadilika. Yaani yule kaka nikimuona, yaani unajua namchukia, ninamchukia, namchukia zaidi ya mara mbili hata nilivyokuwa nampenda. Kwa hiyo kwenye swala la kumrudishia mtoto wangu au kumpa tu huru na mtoto wangu, hilo mimi siwezi kulifanya.
Abadan siwezi kusubutu hata kidogo. Alafu mimi hizi stories hivi sipendi kabisa kuziongelea. Yaani sipendi kabisa, sipendi. Ah, mtoto wangu nitamlea na atakuwa tu. Alafu mambo mimi sasa sipendi kabisa kuiongelea tena.
Sawa, kwa sababu wewe ndio muamuzi wa kila kitu. Wewe ndio unajua zuri na baya katika maisha yako. Hata hivyo nishakushauri sana tu na hakuna kilichobadilika.
Tuachane na hayo bwana. Ukitoka hapa sasa hivi unaendaje?
Nitaenda wapi zaidi ya kwenda nyumbani?
Basi msalimie bi mkubwa, mwambie mimi nitakuja kumuona.
Imeisha hiyo, zimefika. Haya, bye.
Hanifa huyo. Mama kubwa.
Hivi kasoro yangu.
Ewe bwana, kabla hujamaliza, sikutaki, hunivutii, sikupendi, sikutamani wala sitamani hata kukuona kwenye maisha yangu. Yaani natamani hata niambie umekufa. Hivi Kiswahili unakielewa? Sikupendi, hunivutii na wala sina hisia na wewe. Yaani sina ninachokupenda. Yaani hata duniani mbaki wawili siwezi kuwa na wewe. Hata wafe wote ubaki wewe peke yako siwezi. Umenielewa? Kiswahili unakielewa vizuri? Na kunitumia watu uache. Sina hisia na wewe. Kwanza maisha yako wenyewe tu ni wewe. Ukienda kama unarudi, kama ukirudi unaenda. Kulala kwenyewe yala, kuamka toba. Achana na mimi. Usinizoe wala usinitumie watu. Sitaki mazoea na wewe. Nimemaliza. Umenielewa eh? Tena ukome. Natamani hata niambie umepata ajali umekufa.
Yangu katika siku ambazo umenikosea, leo umenikosea sana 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 sana. Kumbe ukweli ulikuwa nao, kwa nini usiniambie ukweli? Jana tumelala wote, tumeshinda wote, tumekula wote, kwa nini usiniambie ukweli? Kumbe wewe umekutana na Mama Tekla, mumetukanana na nasikia umemtukana sana sana sana. Mama nimekutana naye kaniambia kwamba umemtukana.
Wewe na yule msichana mnaendana hivi? Mbona upendi kujiongeza hata kidogo, mdogo wangu? Ha? Mimi nilijua
Nilitegemea kwamba wewe dada yangu unaweza ukanitetea mimi, ukathamini mapenzi yangu, lakini wewe ndio mtu ambaye unaharibu mapenzi yangu. Lengo lako ni nini? Unaniweka kwenye kundi gani mimi? Dada yangu umenikosea. Kwa hili unatakiwa uniombe radhi kwamba umenikosea.
hivi umekosa wasichana wote hapa kijiji mtaani mpaka mkazani yule msichana. Mbona niaibisha wewe mdogo wangu? Fikiria jinsi ulivyo wewe na yule msichana mnaendana kweli? Ha? Au angalii hadhi ya yule msichana na wewe? Kila kukicha maneno mtaani hapa mamake hakosi wewe.
Nisikilize dada yangu, nikwambie kitu. Hata ardhi ibadilike ikawa mbingu na hata mbingu ibadilike ikawa ardhi, sitaweza kumwacha tena.
Oh, in my life, dondondoka nyokote. In my life, kukukosa sitoke. Dhoofu hali, umenitema katende. Mwenzako sina raha, usiniache chonde. Si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza. Kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah. Yako wapi? Yako wapi? Mera pyare yako wapi?
Zoea yako wapi?